Jamaa na marafiki nyumbani kwa marehemu katika kijiji cha Mwibubi, kaunti ya Kakamega, wanapiga gumzo kwa sauti ya chini wakitafakari tukio la mapema leo ambapo mwanamume mmoja alimuua mkewe kufuatia mzozo wa kinyumbani. Kulingana na wenyeji, marehemu alikuwa mraibu wa mvinyo, jambo ambalo lilimkasirisha mumewe.
Huyu mama sana sana huwa anakunywa pombe. Sasa akikunywa pombe anashindwa hata kupikia watoto. Halafu huyu bwana anakasirika, anaanza kumchapa.
Siku ingine alimkata na panga. Siku ingine akapika yeye mguu. Siku ingine pia alipika yeye mapua nini, damu ikatoka kwa mapua, nikawapeleka huko senda.
Mshukiwa alipojua kuwa mkewe alikuwa katika hali ya hatari, alimrai mshangaziwe amwandalie angalau kikombe cha uji apate nafuu. Kilichofuatia,
Tumejaribu uji, amemeza, kumeza amemeza, lakini kutapika anatapika, hiyo uji ikitoka damu inafuata. Sasa hapo nikashindwa sasa ni nini, ndio nikaanza kushughulika na njia ya kupeleka hospitali.
Kwa sasa mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kakamega kabla ya kufikishwa mahakamani, huku mwili wa marehemu ukihifadhiwa katika hospitali kuu ya kaunti ya Kakamega. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.